Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Karibu sana katika kipindi cha Chomoza Clouds TV kwenye Command Your Day. Mungu akubariki tunapokuwa pamoja kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa leo kwa ajili ya kujifunza maneno yako ya uzima. Acha Roho yako Mtakatifu atusaidie, atuwezeshe, atuhekimishe, atufundishe na kutuongoza sawa sana mapenzi na makusudio yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo ni siku njema tena ambayo Mungu ametupa, na natamani tuweze kujifunza habari ya maisha yetu ilivyo. Habari ya maisha yetu ya kila siku ni kwamba namna gani unaweza ukaicommand au ukaiamuru siku yako ikawa njema. Nimechagua katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Warumi mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 20. Biblia inaongelea swala la maisha kabla ya kumjua Kristo Yesu katika utumwa wa dhambi na maisha baada ya kumjua Kristo Yesu katika neema yake na uweza wake. Katika kipindi cha nyuma kabla hujamjua Kristo Yesu, ulikuwa unatumikia dhambi, ulikuwa mtumwa wa vitu, ulikuwa mtenda dhambi, unafanya makosa na mambo kama hayo. Biblia inasema wazi kwamba ulivyokuwa unayatenda yale, uliyatenda hayo kwa uadilifu na kwa uaminifu kuyatimiza hayo. Inapofika mahali sasa umeamua kumpenda Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ufike mahali sasa ukubali pia kuufuata uadilifu, utakatifu katika yote, katika kweli ya kweli ya neno la Mungu. Isiwe tena moyo wa Kristo Yesu alafu unafanya mambo ambayo hayaelekei sawasawa na vile ambavyo unatakiwa uishi kwayo. Ndipo wito ambao tunapata katika mistari hii mitano ambayo nitaenda kuisoma muda sio mrefu. Na katika kifungu hicho ambacho tutakisoma, maombi yangu na dua yangu na shauku yangu kwa Mungu kwamba akusaidie, akubadilishe fikra zako na mawazo yako na uelekeo wako kumwelekea Kristo Yesu, kumrudia Kristo Yesu kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa uweza wako, kwa utashi wako, ili uweze kuona pia faida ya kuhusiana naye au faida ya kumjua Yesu Kristo. Watu wengi sana hawajaweza kuona faida za Ukristo au faida za uokovu kwa sababu wanaishi maisha nusu na robo, nusu na robo. Leo yuko huku, kesho yuko huku, leo anawaza hivi, kesho anawaza hivi, kesho kutwa anawaza hivi. Haipaswi tuishi hivyo. Inatakiwa tumlingane Kristo Yesu, tujue yale mawazo Kristo alionayo juu yetu, ile mipango Kristo alionayo juu yetu, tuweze kuishi hivyo, tuweze kuwa hivyo, tuweze kuenenda hivyo, tuweze kuwaza hivyo, tuweze kuongea hivyo, na maisha yetu yatakuwa yamebadilishwa na Bwana wetu Yesu Kristo vile inavyotakiwa. Ukisoma katika Warumi mlango wa 6 ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: basi tuseme nini? Je, tutende dhambi ati kwa sababu hatuko chini ya sheria bali chini ya neema? Hata kidogo. Mnajua kwamba mkijitolea ninyi wenyewe kama watumwa wa kumtii fulani, mnakuwa kweli watumwa wake mtu huyo, au watumwa wa dhambi, na matokeo yake ni kifo, au wa utii, na matokeo yake ni kufanywa kuwa waadilifu. Ingawa mlikuwa watumwa wa dhambi zamani, sasa lakini namshukuru Mungu mmetii kwa moyo wote yale maagizo, yale maazimio na mafundisho mliyopokea. Mlikombolewa kutoka utumwa wa dhambi, mkawa watumwa wa uadilifu. Hapa natumai lugha ya kawaida ya watu kwa sababu ya udhaifu wenu wenyewe, kama vile wakati fulani mlivyojitolea ninyi wenyewe kutumikia uchafu na uhalifu kwa ajili ya uovu, vivyo hivyo sasa jitoleeni nafsi zenu wenyewe kutumikia uadilifu kwa ajili ya utakatifu. Mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na uadilifu. Sasa mlipata faida gani siku zile kutokana na mambo yale ambayo mnayaonea aibu sasa? Maana matokeo ya mambo haya ni kifo. Lakini sasa mmekwisha kombolewa kutoka utumwa wa dhambi na mmekuwa watumishi wa Mungu. Faida mlio nayo sasa ni utakatifu, na matokeo yake ni uhai wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uhai wa milele katika kuungana na Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia inasema wazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo tuna wito na tuna jukumu la kumwendea Kristo Yesu kwa sababu tumekubali kumwendea. Na kama tumekubali kumwendea, yapasa mambo yote yale ya zamani ya uasi, ya dhambi, ya makosa tuachane nayo. Tumrudie Kristo Yesu kwa kumaanisha, tumrudie Yesu Kristo kwa kumpenda na kumheshimu na kuwa tayari kuyatenda yale ambayo neno lake takatifu linatuelekeza kutenda. Neno la Mungu takatifu ni lipi? Ni lile ambalo Mungu atakusemesha ndani mwako, ambalo utalisoma kwenye neno lake na ataushuhudia moyo wako kwamba yapaswa uishi hivi, yapaswa uenende hivi, yapaswa ujibizane hivi, yapaswa ujibu hivi, yapaswa ukae kimya. Sio mara zote ni za kujibu maswali unayoulizwa, sio mara zote ni za kusema yale ambayo unaojua kwayo. Kuna saa nyingine ambayo hekima ya kimungu inakutaka wewe unyamaze tu, ili Kristo Yesu na Roho Mtakatifu aweze kukutetea. Katika kifungu ambacho tumesoma ni jukumu la kuwa waadilifu au jukumu la kuwa waaminifu na jukumu la kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu inavyopaswa. Biblia inaonyesha wazi kwamba kila muamini ambaye moyoni mwake, maishani mwake amekubali kumfata Bwana Yesu kwa akili zake, kwa utashi wake, kwa nia yake, kwa nguvu zake, Bwana Yesu hawezi kuacha kumbarikia. Bwana Yesu hawezi kuacha kutembea naye kama mwanaye. Bwana Yesu na Roho Mtakatifu hawezi kuacha kuwa na ushirika naye. Atakuwa na amani, atakuwa na furaha, atakuwa na utoshelevu wa nafsi yake, akili yake na moyo wake. Kwa nini? Amemkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wakati ambao sisi ambao ni waamini, ambao tunampenda Yesu Kristo, haitakiwi tubabaishwe, haitakiwi tupelekwe na fedha wala mali wala mambo ya dunia hii. Inatakiwa tukiwa na mali, tukiwa na fedha, tukiwa na vitu ni sawa na ni jambo la baraka. Ikiwa hatuna fedha, hatuna mali, hatuna chochote ni sawa, tuwe na furaha na tuwe na amani. Lakini pale ambapo wewe umekosa fedha na ukawa una hasira, ni kiwango cha kuonyesha kwamba ushirika wako na Mungu bado hauko sawa sawa. Iwe tuna fedha, iwe hatuna fedha, inapaswa ushirika wetu na Yesu Kristo ubakie mwema. Na inatakiwa uwe na furaha, uwe na amani, uwe na utoshelevu. Kwa nini? Yeye Mungu ambaye amekuumba, amekupenda, anakaa ndani mwako, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya kila kitu. Kama umempata yeye, umepata yote. Ni swala la wewe kujibidiisha kwake, kukaa kwake, kumwamini yeye, kumuishia yeye na kumpenda yeye. Mungu ana kusudi na maisha yako. Mungu ana mpango na maisha yako binafsi. Anatamani kuwa na ushirika na wewe.
Na ushirika ambao anataka kuwa nao na wewe ni ili wewe umfaidi yeye na wewe uweze kuishi maisha ya ushindi. Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake. Mfano na sura ya Mungu ni ipi? Ni pale ambapo wewe una furaha ndani mwako, wewe una amani ndani mwako, wewe una ushindi ndani mwako. Hata kama unapitia magumu, hata kama unapitia maradhi au magonjwa, hata kama unapitia changamoto mbalimbali, bado liko tumaini ya kwamba Mungu anakupenda, Bwana Yesu anakupenda, na Roho wake Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukutia moyo na kukuganga na kukusaidia. Pale ambapo unapitia maisha yenye furaha na amani, Mungu anatamani moyoni mwako uweke neno lake, usije ukamtenda dhambi. Moyoni mwako ujaze kweli yake, usije ukamtenda dhambi. Kwa sababu gani? Mungu anapenda kuona watu aliowaumba kwa mfano na sura yake wakiishi maisha ya ushindi, wakiishi maisha ya furaha, wakiishi maisha ya amani. Ukishaishi maisha yenye furaha, amani na ushindi, utawapa wale ambao wanakuzunguka pia. Lakini ukiishi maisha ya masononeko, maisha ya hofu, maisha ya wasiwasi, maisha ya uoga, hata wale ambao unawakuza, hata wale ambao unasema nao, hata wale ambao unawabarikia, utawabarikia vipawa hivyo ambavyo ndivyo ulivyo navyo. Biblia inatuonyesha wazi kwamba ili tuweze kuwapenda na kuwabariki wengine, inafaa pendo la Kristo Yesu litawale kwenye fahamu zetu, litawale kwenye maisha yetu, ndipo tutaona ule uweza na ukuu wa kiungu ukifanya vema kwenye maisha yetu. Mungu ana mpango wa kukubarikia. Mungu ana mpango wa kukuinua. Sio hivyo unavyofikiria atakuinua, sio hivyo unavyofikiria atakubarikia. Mungu anataka kukubariki uwe na furaha ndani ya moyo wako, uwe na amani ndani ya moyo wako, uwe na utulivu kwenye kichwa chako na akili yako. Hiyo ndio baraka kubwa ambayo Roho wa Bwana akaae ndani mwako, ambayo utamwalika, utamkubalia leo, atawale fikra zako, atawale maisha yako, atawale mawazo yako, atakubarikia katika hizo baraka. Atakubariki afya yako, atakubariki akili zako, atakubariki utu wako wa ndani, uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni jambo gani lililo gumu mbele za Mungu ambalo haliwezi? Hakuna. Ni jambo gani ambalo linakutishia, linakugopesha? Haitakiwi iliwepo, ila inatakiwa wewe na Kristo Yesu uwe na ushirika naye. Ushindi wako uko katika Kristo Yesu. Mafanikio yako yapo katika Kristo Yesu. Ukimjua yeye, ukimpenda yeye, ukimwamini yeye, ukimwendea yeye, atakuwa jawabu lako, atakuwa msaada wako, atakuwa kimbilio lako, atakuwa ngome katika yote ambayo unayapitia. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye anasikiliza kipindi hiki. Mbarikie, mtunze, msaidie akujue wewe, msaidie akuendee wewe. Wewe ni yote katika yote, wewe ni mfalme wa wafalme. Tukikupata wewe tumepata yote. Tukikupata wewe tumepata utajiri, tumepata hali ya utoshelevu, tumepata kila kitu. Katika wewe kuna uzima, katika wewe kuna furaha, katika wewe Kristo Yesu kuna kila kitu kitupasacho wanadamu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utambarikia kila mmoja ambaye sauti hii imemfikia katika jina la Yesu, amen. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Karibu sana katika vipindi vya Chomoza Clouds TV. Mungu akubariki sana. Namba ya simu ni 0754042365. Nambari ya simu ni 0754042365. Unaweza ukawa na maswali au ukawa na maoni, karibu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.